Yes, habari ndugu mpenzi mtazamaji, unayetufuatilia kupitia chaneli yetu ya First TV TZ. Ni katika kipindi chako pendwa kabisa cha Maisha ni Fumbo, kipindi ambacho kinakuletea simulizi mbalimbali za kusisimua kutokana na watu wao wenyewe kusimulia yale mambo ambayo yamewakumba hapo awali, au wao kutusimulia sisi na sisi wana wa First TV TZ kukuletea kwa njia ya simulizi ya kukusimulia ili uweze kupata kujifunza kupitia simulizi hizo. Ili kuthibitisha haya, ndugu mpenzi mtazamaji, kuna simulizi nzuri sana ambayo tumeiandaa, tutakuletea hivi karibuni, simulizi ambayo inaenda kwa majina ya Majuto ya Halima. Simulizi inasikitisha sana, simulizi inahuzunisha sana. Lau kana kwamba ukiisikiliza simulizi hii unaweza kutokwa na machozi. Ni kwa nini inaitwa Majuto ya Halima? Halima alifanya nini? Kwa nini ajute? Ukitaka kuyajua yote haya, usisahau kusubscribe channel yetu ya First TV TZ ili uweze kuwa unapata simulizi hii kali sana, simulizi hii ya kuvutia sana kupitia channel yetu hii ya First TV TZ. Bwana Mr. Rama, unaweza kutuahidi nini kutokana na simulizi hii? Labda iko vipi labda?
Nachoahidi wapenzi watazamaji, wajiandae kwa simulizi nzuri, kwa sababu simulizi hii inasikitisha, inafurahisha, ni nzuri sana. Wao wajiandae tu.
Okay, ina maana kupitia simulizi hii watu wanaweza kujifunza?
Vya kujifunza ni vingi vingi sana, kwa sababu simulizi hii ina mafundisho. Si unajua ni simulizi ya kweli ya mwanadada Halima, amepitia vitu vingi sana. Kwa hiyo kwa vile vitu alivyopitia, hata wewe mtazamaji unaweza ukajifunza kupitia simulizi hii. Vya kujifunza kwa hiyo vipo vingi.
Naam, hata mimi natumai nitaweza kujifunza kupitia simulizi hii, maana nawaonea wivu wapenzi watazamaji kwa uhondo ambao utakaopatikana kupitia simulizi hii. I say ni hatari sana. Au unasemaje Mr. Rama?
Ni kweli lazima Mr. Inki aone wivu, kwa sababu vitu vilivyomo katika channel yetu sio vya kitoto. Kuacha tu simulizi hii, kuna mambo mengi sana watapata kupitia channel hii. Kinachotakiwa tu wewe ni kusubscribe ili uweze kupata vitu vizuri na vingi kupitia channel hii. Kwa hiyo Mr. Inki lazima uone wivu.
Okay, Mr. Rama, hivi ilikuwaje huyu Halima yakamfika hayo yaliyomfika mpaka ikamfanya hajute?
Ndio maana nimesema ni swala la kuvuta muda, kwa sababu tukisema sasa tuanze kusimulia, hapana, kwa sababu tumeshawaahidi watazamaji uhondo. Wavute tu subira, muda ukifika watajua kwa nini Halima alijuta, na wao watafurahi. Mimi nawaahidi tu wale wenye kuandaa leso waandae, kwa sababu itafikia mpaka watatoa machozi jinsi simulizi zinavyosikitisha, na kuna kipindi inafurahisha, hata wale wa kutabasamu watatabasamu pia. Kwa hiyo ni swala la kuvuta tu subira.
Sawa sawa. Na ni kweli hakika Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha ma'a sabirin. Kwa hiyo wapenzi watazamaji, tujitahidi kuvuta subira ili tuweze kupata uhondo wa simulizi hii kali ya Halima. Au unasemaje Mr. Rama?
Ni kweli simulizi itakuwa nzuri. Mr. Inki, nataka nikuulize swali moja.
Yeah.
Kwa mfano wewe umeomba siku nyingi kitu kwa jamaa zako, ukawa umeahidiwa utapewa. Siku moja ghafla unapigiwa simu kwamba njoo uchukue kile kitu. Basi ukatoka nyumbani ukaenda kuchukua kile kitu. Ulipofika ukakikuta kiko nje kwenye hiyo nyumba ya watu. Sasa ukaambiwa kwanza ingia ndani, baadaye tutakupa hicho kitu. Kitu kilikuwa pale nje. Ukaingia ndani, wakati humo ndani akatokea kibaka akakichukua kile kitu. Ulipotoka mkakuta kimeibiwa. Utafanyaje na ulikisubiri kwa siku nyingi sana?
Ada, nitamlaani sana huyo kibaka. Nitamlaani vibaya mno.
Utamlaani. Basi si wewe tu, hata msikilizaji na mtazamaji, hebu tupe comment yako, utafanya nini kama ungekuwa ndio wewe?
Yes. Na mimi nawasisitiza sana ndugu wapenzi watazamaji, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment yako ni muhimu sana kutokana na mambo mazuri ambayo yatakuwa yanakufikia kupitia kipindi hichi cha Maisha ni Fumbo katika chaneli hii ya First TV TZ. Ulikuwa na mimi ndugu yako Mr. Ink, either you like you can call me MK. Bana, Mr. Rama, tunawaachaje wapenzi watazamaji?
Naam. Kabla ya kuacha, mimi naitwa Ramadhani Simbila, ndio msimulizi wa kisa hiki. Umesema tunawaachaje?
Ya, tunawaachaje?
Unataka tuwaachaje?
Ndio nakuuliza sasa, tuwaachaje?
Teke la kuku halimuumizi mwanaye.
Basi kwaherini.